Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Afya Talk upate kuyafahamu mengi tuliyokuandalia kwa leo. Ungana nami, naitwa Shamimu Mgaya. Karibu sana. Tunazungumzia afya. Afya ni hali ya kujisikia vizuri kimwili, kiakili, kiroho, kiutu bila kusumbuliwa na ugonjwa wote. Afya ya binadamu itakuwa njema kama ukifuatilia kanuni na taratibu bora za afya, na hivyo inajumuisha mlo kamili, yani chakula chenye virutubisho vyote ikiwemo protein, wanga, mafuta, lakini yasiwe mengi sana. Na pia anatakiwa awe msafi kimwili na mazingira yake, kama vile kuoga na kusafisha mazingira yanayomzunguka na mandhari yenye hewa safi kabisa. Hiyo ndiyo afya tunayozungumzia leo. Sasa kwa kuanza, tunaanza na mtu ni afya. Kuwa mtu bila kuwa na afya bwana. Sasa na afya yenyewe leo tunazungumzia kulala usingizi kwa saa zinazotakiwa kitaalam. Unajua kuna watu wengine anakuambia, oh, mimi sasa hivi niko busy na maisha, vyuma vimekaza bwana, mimi nitatumia saa 2 au 3 kulala. Hapana. Ni hivi, kulala usingizi unaotakiwa ni muhimu sana katika mwili kama ilivyo kupumua, na unapolala ubongo wako unashughulika na afya yako ya mwili na akili ili kujiandaa kwa siku inayofuata. Sasa wataalamu wa afya wanashauri kuwa binadamu kwa kawaida anapaswa kulala angalau saa 8 wakati wa usiku ili kuupa mwili afya bora, na kulala kwa muda mfupi au saa chache husababisha matatizo ya afya. Kwa watoto na vijana, homoni ambazo huchochea ukuaji huachiliwa na miili wanapokuwa wamelala, na homoni hizo husaidia kujenga misuli na pia kutengeneza seli na tishu zilizoharibika. Kulala ni muhimu sana wakati wa baligh. Tukiangalia katika faida za kulala usingizi kwa muda wa kutosha, isitoshe usingizi huwezesha mwili wetu kuharibu kemikali ambazo inasemekana husababisha kansa. Na tunapolala mwili wetu hutengeneza homoni inayoitwa leptin inayojulisha mwili wetu kuwa tumeshiba, na tunapokuwa macho kwa muda mrefu sana mwili wetu hutengeneza kiasi kidogo sana cha leptin na kufanya tutamani sana kula chakula chenye wanga. Kuna faida nyingi sana za kupata usingizi mzuri. Watafiti wanaonyesha kuwa kupata usingizi mzuri kunasaidia kuwa na furaha maishani. Sasa kwa nyinyi ambao hamtaki kulala usingizi unaotakiwa, angalia athari zinazoweza kukupata. Kwanza, kukosa usingizi huathiri pia utengenezaji wa chembe nyeupe za damu na homoni, jambo ambalo hufanya mtu apate maambukizi na magonjwa hasa ya damu kiurahisi. Usipolala usingizi kwa muda unaotakiwa, ubongo wako utakosa muda mzuri wa kujituliza na hivyo kuathiri uwezo wa kujifunza mambo mapya na kuhifadhi kumbukumbu. Na pia usipolala usingizi kwa muda wa kutosha, ulinzi wa mwili wako dhidi ya magonjwa hupungua na kujiweka katika hatari ya kupata maradhi katika mfumo wa upumuaji. Na ukilala chini ya saa 5 kwa siku, huongeza hatari ya kufa kwa asilimia 15. Hebu tuangalie, kuna mtu mwingine anakuambia, oh, mimi bwana siwezi kulala, na hata kama natamani sana kulala zile saa ambazo zinazotakiwa kiafya, ila tu nashindwa bwana, nitakapoingia kitandani nakosa usingizi. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho kitakachosababisha wewe kupata usingizi mwanana kabisa. Kulala uchi au mtupu utasaidia sana kurekebisha jotoridi la mwili wako. Wataalamu wanasema hivyo. Lakini vile vile wanakuambia hivi, kulala alafu kaamka asubuhi umeloa jasho, hiyo ni mbaya kiafya. Lakini vile vile ukilala uchi pia au tupu utajihisi huru utakapokuwa kitandani, lakini utakapokuwa umejifunika funika mavitu mengi mengi itakusababisha wewe mwenyewe utakuwa haujisikii vizuri. Kwa kimombo tunasema hautakuwa comfortable. Yes. Sasa na hivi na pia husababisha vichocheo vya furaha. Umeona? Kwa hiyo utakapokuwa umelala utupu au umelala uchi. Na vile vile inaimarisha kujipenda. Kwa hiyo unapolala utupu utakuwa unajipenda sana na utakuwa unajiamini zaidi. Tatu, mzunguko wa damu utakuwa uko bora kwa sababu hautakuwa umevaa nguo ambazo zimekubana, zinakuzongazonga na kukusumbua. Lakini vile vile utakuwa na ngozi nzuri sana unapokuwa umelala utupu. Wataalamu ndio wanasema hivyo, sio maneno yangu. Hebu tuangalie matokeo ya kukosa usingizi. Ukikosa usingizi bwana, unaweza ukawa unasinzia ovyo huko katika shughuli zako za hapa na pale au ofisini, utasinzia tu kwa sababu umekosa usingizi. Lakini vile vile hisia zinaharibika, Unaweza ukasahau mambo kwa muda mfupi, utashindwa kupanga mambo yako vizuri, utashindwa kuwa makini, utazeeka mapema, utakuwa mchovu, utapata hatari kubwa sana ya kupata maambukizi, yani kwa mfano ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo pamoja na matatizo ya tumbo. Na vile vile utakuwa unasahau mambo sana. Hii tu ni kwa sababu umekosa kupata usingizi wa kutosha. Tuangalie mambo manne ambayo haupaswi kuyafanya ukiwa tayari kitandani kwa ajili ya kulala. Kwanza, hautakiwi kuangalia TV unapokuwa kitandani tayari kwa ajili ya kulala. Na pili, hautakiwi kutumia simu, yani kuchat. Mwingine mtu anakuambia ngoja ni chat ili nitafute usingizi. Hapana, wataalamu wanakataa. Lakini vile vile hautakiwi kula au kunywa unapokuwa kitandani tayari kwa ajili ya kulala. Hii unaweza ukajikuta mabaki mabaki ya chakula yakawa bado yako mdomoni au vipi, kwa ukapitilizwa na usingizi ukakwama, ukajikuta chakula kinaingia sehemu ambayo sio nzuri, basi ndio bye bye. Lakini mwisho ni kwamba haupaswi kufanya mazungumzo na mtu, hasa yale ambayo yatakiwa kuletea hasira wakati unapokuwa kitandani. Kama tunavyojua usingizi una raha yake bwana. Mimi katika upande huo naweka nukta. Tutaingia katika chumba cha dokta. Tuvute pumzi kidogo. Naitwa Shamimu Mgaya kwa mara nyingine tena.
Leo napenda kuzungumzia ugonjwa haswa unaosumbua mara kwa mara siku hizi, pamoja kwamba unapungua kidogo, ugonjwa ambao unaitwa typhoid au kwa lugha nyingine tunasema homa ya matumbo. Nasumbua sana matumbo. Dalili za ugonjwa wa typhoid ni homa kali, kuumwa kichwa, kuumwa tumbo. Huu ugonjwa wa typhoid unasababishwa na bakteria ambao wanaitwa Salmonella typhi. Salmonella typhi wanapatikana kwa kupima damu, kipimo ambacho tunaita Widal test. Dalili zake haswa, dalili za ugonjwa huu mara nyingi unakuwa ni homa kali, kuumwa kichwa, kuumwa tumbo. Sometimes mtu anaweza pia kuharisha. Alafu ugonjwa huu mara nyingi unaambukizwa unaweza kuambukizwa kwa njia ya mazingira ambayo tunaishi. Mazingira yetu kama sio masafi, alafu we mwenyewe pia mgonjwa, mazingira we mwenyewe ulivyo, tunaita personal hygiene kitaalamu, we mwenyewe uwe msafi. Alafu kingine management, yani matibabu ya huu ugonjwa sana sana unatibika kwa antibiotiki, lakini pia lazima mazingira yako yawe masafi, we mwenyewe uwe msafi, ndio unaweza kuzuia huu ugonjwa. Alafu kuna antibiotiki zinazotumika kutibu huu ugonjwa, kama vile kuna dawa zinaitwa ciprofloxacin, unaweza ukatumia kwa siku 10, au capsules za chloramphenicol unatumia kwa siku 14. Complication au madhara yanayotokana na huu ugonjwa wa typhoid. Madhara yanayotokana na ugonjwa sana sana, kama ugonjwa hujatibika vizuri na umekaa nao kwa muda mrefu, utumbo unaweza ukatoboka, au kwa kitaalamu tunaita intestinal perforation. Ndio madhara makubwa ambayo yanatokana na huu ugonjwa. Madhara mengine anemia au upungufu wa damu kama mtu hajatibiwa vizuri na mapema. Alafu ugonjwa huu unaweza ukazuilika. Kama nilivyosema, tunaweka mazingira yetu katika hali ya usafi, environmental sanitation, mazingira hayo. Alafu utunzaji mzuri wa vyakula vyetu. Chakula usipokitunza vizuri, lazima wale bakteria wanaweza kupatikana kwenye kile chakula ambacho hakijatunzwa vizuri, na mgonjwa atakapokuja kukitumia anaweza kupata huo ugonjwa wa typhoid moja kwa moja. Alafu kingine nimesema kwamba usafi wa wewe mwenyewe mgonjwa, jitahidi usafi wako mwenyewe. Unapotoka chooni unawa mikono, kabla hujala chakula unawa mikono. Na utunzaji wa vyakula ni kama mboga mboga za majani, matunda, kusafisha vizuri mboga zetu za majani kwa maji ya kutosha na matunda tunayoyatumia. Mtu anasema kwamba mimi mbona nachemsha sana maji ya kunywa, matunda naosha vizuri, lakini bado napata typhoid. Unajua binadamu kama binadamu, unaweza kupata ugonjwa au ukapata hawa bakteria wa typhoid bila wewe mwenyewe kujitambua. Kwa sababu mtu anapochemsha maji ya kunywa, Sio maji yale yale anakwenda kupigia mswaki. Kwa hiyo hata kwenye kupiga mswaki au kile chombo ulichochotea yale maji ya kunywa uliyoyachemsha kinaweza kuwa pia sio kisafi, kinakuwa na bakteria. Kwa hiyo kuchemsha maji tu haitoshi, ndio maana tunasema kwamba lazima na wewe mwenyewe msafi na vyombo vyako na utunzaji mzuri wa vyakula vyako. Maji ya mswaki pia unaweza kutumia yale uliyochemsha ukapigia mswaki, lakini hatufanyi hivyo. Tunajua maji ya kuchemsha ni ya kunywa tu, lakini sivyo, tunakosea. Inabidi yale maji ya kunywa uliyochemsha upigie mswaki, chombo unachochotea maji yale ya kunywa kiwe kisafi, na vyombo vile unavyotunzia yale maji ya kunywa pia navyo viwe visafi. Kama nilivyosema, usipoitibia mapema na usipoitibu vizuri na kufuata maelekezo ya daktari, maelezo ya kitabibu, umepewa dozi ya siku 10, unatumia siku 5, unaona umepata nafuu, unaiacha. Dozi ya siku 14, siku 14 ni vidonge 84, ni vingi. Mtu anaona hivi vidonge mbona vingi sana sasa hivi na nafuu, anaacha. Lazima typhoid haitapona, utaendelea kuwa nayo tu kama hutafuata masharti ya kitabibu kama anavyopasa. Lakini kusema kuna typhoid sugu, hapana, sio kweli. Kufuata tu masharti ya kitabibu, dozi zako vizuri umalize.
Bila shaka umemsikia vya kutosha sana dokta wetu. Zingatia ushauri dokta aliokupatia. Kwanza, mataifa yanayoendelea yamekuwa yakikabiliwa na kiasi kikubwa sana cha matatizo ya lishe. Hii ni kutokana na wananchi wengi kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya lishe bora katika familia zao, na hii inaathiri kiasi kikubwa sana cha juhudi za kupambana na njaa iliyojificha. Chakula tunachokula ndicho kinachoupatia mwili virutubisho au vitu vinavyotoa nguvu mwilini na husaidia mwili kukua, kupambana na maradhi. Sasa leo nimekuletea sahani ya mlo unaofaa ambayo imebuniwa na wataalamu wa lishe kutoka Chuo Kikuu cha Jamii cha Harvard. Ni mwongozo wa mlo kamili ambao unaofaa kwa afya ikiwa utautumia kwenye sahani yako mezani au unaweza ukatumia kwa ajili ya kufunga kwenye chombo maalum cha chakula. Sasa hii ni sahani, ni mfano wa sahani ambayo umeiona imebuniwa na wataalamu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kaamini kwenye sahani yake akaweka tu, oh, nimejaza sijui nyama tupu, mara nimejaza vitu gani, ugali na vitu. Kiafya bwana, unaambiwa weka vitu ambavyo vitaupatia mwili wako faida. Kwa mfano sahani yetu ya leo, umeiona tu mboga mboga ndio nyingi hapa kwenye kijani hii mboga. Kuna nafaka isiyokobolewa, kuna protini inayofaa, kuna matunda, bila kusahau maji pembeni au juice na mafuta pia. Sasa twende kwenye sahani tuidadavue vizuri sana. Kwanza tuna mboga. Hii mboga ni mboga mboga za majani za aina tofauti tofauti, na wataalamu wa afya wanashauri kwamba katika mlo wako basi mboga za majani ndio ziwe nyingi kuliko kitu kingine chochote. Pili, unaambiwa kula matunda ya rangi yoyote. Kwa hiyo kijani, njano, unakula tu. Hayo ni matunda pia.
Sahani yetu pia inaonyesha tunatakiwa tule nafaka isiyokobolewa. Kwa mfano, tunakula vyakula vya nafaka isiyokobolewa kama vile mkate, ugali, kuna unga wa dona watu wanaofahamu, unga wa mhogo na unga wa mtama. Maana kuna watu wengine wanakwambia, "Oh bwana, mimi nikila sembe nitaonekana wakishua." Ndugu yangu, utachelewa sana. Haya, kwenye protini inayofaa tunaambiwa chagua samaki, kuku, jamii ya kunde kama vile maharage, choroko, karanga, na unaambiwa punguza sana matumizi ya nyama nyekundu na jibini pia. Epuka nyama ya kukaanga na nyama za kwenye makopo. Kwa hiyo unapata nyama yako safi tu, unaenda unaichemsha vizuri au unaiunga safi kabisa kwa ajili ya mlo wako. Pia tunaambiwa unatakiwa unywe maji mengi sana ya kutosha. Kunywa maji, kunywa chai au kahawa na bila sukari, au kama umeweka sukari basi weka sukari kidogo sana. Punguza matumizi ya maziwa au vyakula vitokanavyo na maziwa mara moja au mbili kwa siku, na juice glasi moja kwa siku itatosha sana. Epuka vinywaji baridi vyenye sukari. Huwezi ukapika mboga kwa wengine bila kuunga mafuta. Hatukatai, lakini vizuri zaidi ukachemsha chemsha mboga. Ila kwa wale ambao wanapenda kuunga mafuta, unashauriwa basi tumia mafuta ya mzaituni au unaweza ukatumia mafuta ya alizeti, na upunguze pia kutumia siagi sana. Maana mwingine anataka apike yani chuzi lile amejaza mafuta ili aonekane huyu ndo mpishi bora. Hapana, unatakiwa uzingatie vitu vya afya. Mimi naitwa Shamimu Mgaya, naamini utakuwa umepata mengi sana ndani ya Afya Talk kwa leo. Siku nyingine pia tutakuja kuzungumza mengi na mengi na mengi. Asante, naamini umeenjoy.